Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho Wasafi bwana Wasafi Media.
Wasafi Media.
Ya, unajua kuna Wasafi Record Label, lakini vile vile kuna Wasafi Media. Sasa ukiachana na Record Label, sasa hivi hapa tuko kwenye Wasafi Media.
Wasafi Media.
Na hawa ni Wasafi FM ambao walifungiwa bwana.
Wasafi FM Walikuwa wamefungiwa vijuzi kati na wakaamua kwenda Wasafi Village. Na wakajitengenezea tena yani wamefungiwa afu wakatengeneza kitu kingine tena pale pale. Tunafanyaje tunaenda Wasafi Village? Ni wapi? Wakachola na wakatengeneza fursa nyingine.
Yeah, wanasema igeuze changamoto kuwa fursa.
Ndio kitu kikubwa sana katika maisha. Kitu ambacho kiona kwako ni kigumu. Kwa labda umetoka hapo umezunguka, mbona hapa unaenda kutafuta vocha labda ya Tigo. Unakuta Tigo hapa hamna. Yaani mtaa mzima hamna. Yaani ile umepata changamoto kupata Tigo. Basi fungua pale wewe, weka mabanda anza kuuza vocha za Tigo. Changamoto imegeuza kuwa fursa, anza kupiga pesa. Ndio mawazo tu hayo.
Kweli? Kwa kumbe ukitafuta mchele sehemu fulani umekoswa.
Umekoswa, maana mtaa mzima hamna mchele. Na maana kwa hiyo hapo mchele unaopata wapi?
Changamoto kubwa sana.
Hiyo ni changamoto. Basi hiyo changamoto kwa kile kitu kwa sababu kipatikani pale, wewe ndio kiweke iwe fursa, fanya biashara. Hayo kwa ni maneno ya Marehemu Ruge. Unazunguka, huna hata chips, unatafuta kiepe, hamna. Mtaa mzima sasa, kwa watu wana maana huu mtaa walagi chips wanakulaga lakini hazipo huu mtaa. Hiyo ni changamoto huu mtaa. Kwa hiyo changamoto igeuze kuwa fursa kwako, anza kupiga mabegi. Umeona? Kwa Wasafi baada ya kufungiwa, wanasema hii ni changamoto tena tumeipata. Sasa tunafanyaje? Tuigeuze kwa fursa, tuende sehemu fulani tuendelee kufanya kazi.
Tupige mabegi.
Tupige mabegi.
Mabegi ya pesa, au sio?
Mabegi ya pesa.
Sasa Wasafi FM bwana wenyewe kama tunavyofahamu kabisa kwamba leo ni siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa ya Zari Boss Lady. Na tunapoongelea Wasafi Media, manake hii ni media ambayo iko chini ya uangalizi wa Diamond. Mkurugenzi ni Diamond.
Diamond, okay.
CEO ni Diamond, au sio?
Kabisa.
Kwa maana yake kwenye kila kitu ambacho anakifanya, lazima anamshirikisha kwamba bwana vipi tufanye hiki? Ukiangalia kama hiki ambacho labda leo bwana ni siku ya kuzaliwa ni siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa ya mwanadada Zari Boss Lady. Lazima Diamond pia kama angekuwa hajapendezeshwa nacho, asingekiruhusu.
Kwa maana yake unatakiwa mconcert kwanza kabla ya kufanya tukio. Na maana unaona kuna wasanii wengine wanapostigi si ni nini ndio ni kumbukumbu ya Jux wanamposti.
Wala hana shida.
Kwa maana yake Zari vipi bosi?
Yuko kwenye maisha ya Diamond. Na wanajua tukimuongelea kama labda kuna hiki na hiki hakipo sawa, tutaleta shida.
Kwa maana yake tukimposti sisi, kwa anasema bosi leo vipi kuna tatizo kumposti Zari? Hamna tatizo, mpostini tu, hamna tatizo kabisa.
Kwa mfano labda Clouds FM. Au sio? Ile Clouds Media ile. Ina page yao ya Instagram. Si ndivyo?
Kabisa.
Ile page hawawezi wakamposti Diamond Hata kama ni siku yake ya kuzaliwa.
hata kama ni siku yake ya kuzaliwa. Kwa mpaka wapewe ruhusa fulani. Kwamba anaweza kusema kata kwa sababu wenyewe washajiwekea kwamba haitaki taifa za Diamond. Wakapigiwa simu na mkurugenzi bana, Kesho ni siku ya kuzaliwa kwa Diamond, kwa hiyo mjitahidini fanye juu chini mpost na mtakie muishi.
Mposti Diamond.
Kwa wanafuata maamuzi kutoka kwa boss.
Kwa mkurugenzi.
Kwa hiyo hapo hivi vipi bosi Zari ni siku yake ya kuzaliwa? Unasemaje sasa?
Hamna tatizo bwana.
Tumzindie au tumuishi?
Kwa sababu Tunaona tu umezinda bosi.
Bosi naona upo kimya bosi. Umemchinjia baharini, damu haionekani, tunaona tu maji. Vipi na Tuchinje kwenye ziwa Nyasa au vipi?
Na sisi tuchinje?
Sema basi nyie mchinjeni tu kwenye kikombe, maana yake aonekane, damu ionekane. Kwa hiyo ikabidi wenyewe wamuishi. Da, okay.
Unaona?
Point sana.
Sasa wameweza kuposti picha ya Zari na kuja kusema kwamba leo ni siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa kwa superstar lady na mjasiriamali. Unaona maneno ya mashiko. Maneno ya Anaita Superstar.
Boss lady na mjasiriamali.
The superstar. Sio star. Super.
Superstar.
Unajua kuna star na superstar.
Na superstar. Yaani wewe umesha na superstar.
Alafu lady na mjasiriamali.
Mjasiriamali.
Maana yake ni mtu ambaye anatafuta pesa yake.
Mpambanaji.
Mpambanaji.
Okay. Sawa sawa.
Mtu akikwambia wewe ni mjasiriamali maana yake wewe ni mwanaharakati.
Mwanaharakati.
Mpambanaji.
Kwa mjasiriamali ni mtu yoyote ambaye anafanya shughuli yoyote ya kuingizia kipato.
Mfanya biashara.
Mjasiriamali, unajua,
Mjasiriamali maana yake si mtu ambaye anatafuta pesa kwa njia ya biashara.
Sawa sawa.
Au?
Je, mtu anayesukuma mkokoteni anapata pesa, yule sio mjasiriamali?
Ni mjasiriamali.
Okay, sasa umesema mfanyabiashara. Okay, basi mfanyabiashara tuseme tu mtu anayepambana kupata riziki.
Ni mjasiriamali.
Anasema kwamba tunakutakia maisha marefu yenye heri na baraka tele. Happy birthday boss lady.
Da, Wasafi unamjua ni boss lady. Kwa nini wewe usimjue? Kama tu Wasafi yote, Wasafi Media inamjua huyo ni boss lady. Kwa nini wewe usimjue?
Huyu hapa anasema kwamba pumbavu, sema Mrs CEO wa Wasafi.
Kwa hiyo amemkosoa kwamba usiseme boss lady wala nini, sema ni Mrs CEO wa Wasafi Media Group.
So, Mrs.
Da.
Diamond angesema futa.
Nasema hebu acheni, kwa hiyo nimewaruhusu kusema alafu mnaanza kuongeza vitu vyenu eti. Ha? Nani aliyeandika? Bosi unajua kuna nani, kwa nini uandike hivyo? Mrs CEO wa Wasafi, nani amekwambia uongeze maneno hayo? Wewe ulikuwa unatakiwa umtakie tu hela ya kuzaliwa basi. Au mambo mengine ya kuanza kuongeza mara Mrs ni nini imetoka wapi?
Lakini Diamond angetaka labda kidogo trend kidogo, angesema andikeni Mrs CEO.
Au andika hata aliyekuwa mke wa Diamond. Ili watu waseme kama kwa maana yake arudiwi. Ungekuwa tena story nyingine, aliyekuwa, au waseme tu mke wa Diamond, mama wawili wa Diamond Platnumz.
Aliyekuwa mke wa Diamond hiyo iko sawa.
Iko sawa?
Waseme tu Mrs CEO.
Wa Diamond Platnumz. Kweli ingekuwa story kubwa.
Au Mrs. Sio CEO wa Diamond,
Mrs CEO wa Wasafi.
wa Wasafi, sio wa Diamond.
Okay. Nishakupata.
Manake awe Chief Executive Officer wa Diamond.
Okay, nishakupata.
Unaona?
Tofauti.
Huyu mwingine anasema kwamba happy birthday to you mama, I love you from Tanzania. Kuna saa kwamba nangoja Diamond amposti, lakini hadi sasa hivi tizi la manne. Huyu mwingine anasema kwamba mimi nangoja na mimi nangoja pia, lakini mambo kazinda.
Mashabiki hao. Watu wanasubiri, unajua ndio hivyo nilikuwa nasema mashabiki wengi wanasubiri hilo swala hilo. Na ikionekana imezindwa mpaka kesho amezinda, basi maneno yatakuwa ni mengi sana. Mambo yatakuwa ni mengi mno mno. Acha tuone itakuwaje, maana sisi tusiwaongeaji sana. Maana sisi tusio majaji wa mwisho au mafinal say. Tu, mafinal say, sije mafinal say.
Seya.
And say, final say. Okay.
Huyu mwingine anasema kwamba more life, more money, more success, love you boss lady. Anasema kwamba sexy mama, happy birthday to you. Kuna sasa kwamba happy birthday boss. Kuna sasa kwamba happy birthday boss lady. Kuna sasa kwamba happy birthday kiboko ya kakaangu Diamond Platnumz. Kuna sasa kwamba anatimiza miaka 50 na ngapi jamani?
Watu wana mambo. Miaka 40.
Eti miaka 50 na ngapi jamani?
Ni miaka 40 tu na siku zake kadhaa.
Bwana, hizo ni baadhi ya komenti za watu ambazo wameweza kudondosha kwenye akaunti ya Instagram ya Wasafi baada ya Wasafi FM kuweza kumtakia heri ya kuzaliwa mwanadada Zarina Hassan Zari Boss Lady. Weka komenti yako hapo chini na sisi kama Together Online tutapita nayo, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, hebu fanya kusubscribe sasa kwa kubonyeza button ya neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama kengele uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote kwa wakati. Chao.